Job chapter 14. Job chapter 14. Ninaomba kabla huu mwaka hujaenda mbali tuweke carpet hapa. Bwana asifiwe. Kabla huu mwaka hujaenda mbali tutengeneze hii madhabahu. Na najua tunaweza. Bwana asifiwe. Niliwaambia kwamba carpet ilitolewa 10,000, tumebakisha like 10,000. Tuweke carpet hapa na mkitoa vizuri zikibaki tuweke gypsum hapa mbele. Pata hii kamera ikichukuliwa, Bwana asifiwe, inachukua na mahali ambapo kuna watu ambao wamepatengeneza. Haleluya. Na kuwekwa mataa ingine inawaka blue, ingine inawaka red, ingine inanimulika kwa kichwa, ili jina la Mungu likapewe sifa. Haleluya. Hayo ndio matazamio yangu ya mwaka mpya. Sitaki kuishi mahali ambapo niliishi mwaka uliopita. Haleluya. Mungu atubariki na atutende mema. Naomba wazee wanisaidie kufungua hii. Wazee ama vijana, sijui kuna itahitajika ukanyange mahali. Ah, sawa. Huyo mzee Roho aliniambia aliumia, tumsaidie na viti kama tatu ama mbili. Tuchukue viti ambazo hazijakaliwa mbili. Today we are going to unveil the new theme of this year. Tunakuwa tumeweka ukarabati kidogo ili watu wasizoee mapema. Hivyo si hii gamu itafunguliwa na tule tu vitambaa sijui ni kukata panda hapo. Msaidie. Leta kiti hapa. Na ukitoa uishikilie hapo. Uishikilie hapo, usifungue. Ishikilie hapo, usiachilie. Bwana asifiwe. Tunachukua mwelekeo wa mwaka mpya na Mungu ametuongoza na kutuelekeza tukapata theme ya mwaka mpya. Naomba kila mtu asimame. Kila mtu asimame. Tunafungua hii theme juu ya uwezo na mamlaka niliyopewa na Bwana kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Fungueni. Haleluya. Haleluya. Nataka tusome hii theme kwa pamoja. This is a new year. Na theme yetu, take it down. Theme yetu imetoka katika kitabu cha Job chapter 14 verse 7. Theme of the year. Hapa panaitwaje? AIC Murera. Atuseme kwa nguvu. AIC 2020. Theme of the year ni sio sprouting. Sio sprouting. Walimu ni sprouting. Haya, tusome kwa pamoja. Haya, tusome andiko. Hallelujah. There is always hope for a tree. If it is cut down, it can sprout again. It will keep sending out new branches. Salimia mwenzako na mwambie, this is my year to sprout again. This is my year to sprout again. To sprout again. Hallelujah. Basi tunaweza kuketi mbele za Bwana. Tuketi, tunaweza kuketi. We are all human beings. In the book of Job chapter 14 verse 1. We are all human beings. Our life is short and full of trouble. Our life That grows quickly and then dies away. Our life is like a shadow that is there for a short time and then it's gone. God, you need to keep an eye on something so small. Why bother to bring charges against me? No one can make something clean from something so dirty. The length of our life has been decided. You alone knows how long that is. You have set the limits for us, and nothing can change them. So stop watching us, leave us alone, and let us enjoy this hard life and we are put in our time. There is always hope for a tree. If it is cut down, it can grow again. It will keep sending out new branches. Let us pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakupa sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Ninakushukuru wakati kama huu, Jehova Jireh, nikisimama katika madhabahu haya na katika kanisa hili uliloniita kwa sababu ya kutupa mwelekeo wa mwaka huu, ninakushukuru. Unatupa kuwaza na kuzungumza kwa pamoja kuhusu mtumishi Ayubu ambaye anahesabu na kuona taabu aliyopitia, na anafika kiwango cha kukamilisha ya kwamba mwanadamu anapita, mwanadamu ni wa muda mchache, siku za mwanadamu zimehesabiwa. Ayubu anasema ya kwamba siku za mwanadamu ni chache mno na zimejawa na taabu. You have given us a theme, sprouting again, sprouting again. Tunajiweka mikononi mwako mwaka huu, haijalishi ni miti gani iliyokatwa katika maisha yetu, haijalishi ni ndoto gani zilizozimia ndani ya maisha yetu. Oh my Lord, there is always hope. When a tree is cut, we believe we can sprout again. Our families can sprout again. Our lives can sprout again. We give you glory. And we pray for your guidance. We pray for your wisdom. We pray for revival. We pray for restoration. In the name of Jesus. Every kingdom of darkness, the work of the devil is known. He cometh to steal. He cometh to destroy. And he cometh to kill. We rebuke you, devil. You have no authority. You have no power in our gathering. We are here to worship the Lord, who can make our lives sprout again. We are here to worship the Lord, who restores our soul. We give you glory and we honor you. In the name of Jesus we pray. Amen. Biblia inazungumza kuhusu mtumishi Ayubu. Tunapoangalia, maana mwaka huu ninataka kila mtu aende akasome kitabu cha Job. Biblia inasema katika kifungu cha kwanza kwamba Ayubu, he was upright. Ayubu, he was perfect. Na kitabu cha Ayubu kinajibu swali moja: why are good men afflicted? Kwa nini watu wazuri? Kwa nini watu ambao wamemsimamia Mungu? Kwa nini watu ambao wako kanisani kama mimi na wewe, we are the ones who are afflicted? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ni sisi tunateseka? Kwa nini ni sisi tukutane na majaribu? Maana Biblia inasema ya kwamba Ayubu alikuwa mtu mtakatifu, Si kwamba Ayubu hakutenda dhambi, lakini Ayubu alikuwa anafanya jambo lolote limpendezaye Mungu. Bwana asifiwe. Na basi tunaelewa habari ya Ayubu vizuri. Ayubu alikuwa na watoto, watoto wakafa. Ayubu alikuwa na mali, mali ikaisha. Ayubu alikuwa mtajiri, utajiri ukaisha. Wakati mmoja Biblia inasema kwanza marafiki wake walikuja, na kwa sababu Ayubu alikuwa anateseka, alikuwa mgonjwa, mwili wake ulikuwa unasumbua. Biblia inasema ya kwamba marafiki wake walipokuja walikaa na yeye siku 7 wasimwambie lolote, kwa sababu waliona uchungu Ayubu anaopitia. Ukisema Biblia inaona kwamba marafiki wake wanamgeuka, wanamwambia Ayubu, huyu ni Mungu mgani unayetumikia? Ulikuwa unatudanganya, you are an hypocrite, you don't know God and you don't worship him. Marafiki wakamwondokea. Remember, he's a good man. He's an upright man. He's a righteous man. Why God? Kwa nini Mungu akubali mateso yaje juu ya maisha ya Ayubu? Maandiko yanasema ikafika wakati hata mke wake akatazama mapito na mauchungu na mateso ambayo Ayubu anapitia. Mke wake akakata tamaa, akamwambia hakuna Mungu, kwa nini uyapitie haya? Denounce your faith, mtusi huyu Mungu, toka kwa wokovu wako, acha huyu Mungu na ufe. Ayubu akazidi kujitia nguvu. Maadui wamemkataa, marafiki wamemkataa, mke wake amemkataa. Ayubu akajitia nguvu. Ikafika wakati Ayubu kwa kilio kingi akasema, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, siku ambayo mama yangu alinibeba utumboni, siku ambayo waliketi na wakasherehekea wakasema mtoto kijana amezaliwa. Ilaaniwe hiyo siku, maana hakuna furaha, hakuna kusherehekea wakati ninapita mateso kama haya. Ayubu akakaa, Ayubu akavumilia. Ayubu akafika mahali akazungumza na kinywa chake, akasema, ijapokuwa ninapita mateso, ijapokuwa majirani, maadui, marafiki wamenikataa, mke wangu amenikataa, ninaumia, ninajua jambo moja, mtetezi wangu yu hai. Haleluya! Na ndio Ayubu anazungumza maneno haya. We are all human beings. Our lives is short and full of trouble. Ayubu anatazama maisha yake na jinsi alivyoishi, anaona kweli mwanadamu hana kitu cha kujivunia, mwanadamu ni mavumbi. Ayubu anasema nilikuwa na mali, nilikuwa na watoto, nilikuwa na kila kitu, lakini kimeenda. Bwana asifiwe. Anasema ya kwamba mwanadamu hana kitu cha kujivunia. Ayubu anasema jambo la pili, our life is like a flower that grows quickly and then dies away. Maisha yetu ni kama maua inayokuwa tu kwa muda, inayong'aa kwa muda, lakini kwa muda mfupi inakufa. Haleluya. Ayubu anasema ya kwamba our life is like a shadow that is there for a short time and then it's gone. Anasema maisha ni kama kivuli ambacho kiko kwa wakati mfupi, na baada ya wakati mfupi kivuli kitaondoka. Ayubu anasema kwamba hana kitu ya kujivunia. Anamuuliza Mungu maswali, anazungumza nasi ambao tunasikia kwamba tuko na uwezo wa kuwahukumu wengine. Ayubu alikuwa na marafiki, kwa sababu ya mateso na maumivu walienda. Ayubu alikuwa na watoto walienda, mali yake ilienda, amewacha tu kuketi na kutazama mambo inaendelea, na ni uchungu siku kwenda nyingine. Ayubu alikuwa na mke, Alikuchukua ukiwa mtu mbaya, ulikuwa umemkosea, nilikuwa nimemkosea, lakini akaniita mwana kwa uovu wangu. Ni nani anaweza kufanya hivyo? Ni nani anaweza kufanya hivyo? The length of our life has been decided. God alone knows how long that is. Ayubu anasema ya kwamba urefu wa maisha yetu umeshajulikana na Mungu kutoka mwanzo. Mungu atajua nitakufa lini, Mungu atajua utakufa lini. Si kazi yako kuhesabia watu siku ambayo watakufa. Bwana asifiwe. Siku moja nilitumwa na watu. Nilitumwa na watu. Kuna mambo yangu mmoja alikuwa mgonjwa sana. Alikuwa amelala hospitali anaongeza dawa. Nikawa kuna watu walikuwa wanataka akufe. Ndio watu alikuwa threat. So kuna watu hapo hospitali na wanaomba asifanye nini? Asirudi. Mimi nikaambiwa nani ukamwangalia amefika wapi? Naenda nikamwangalia na nikarudi. Sasa nikiwaambia nimeona anaendelea vizuri. So hawaridhiki. Wanataka niwapee ripoti mbaya. Wanataka niwaambie habari mbaya ili kwamba maombi yao ikuwe ni kama inajibika. Siwahi muombea mtu akufe. Bwana asifiwe. Ayubu anasema urefu wa maisha yangu uko mikononi mwa Mungu, sio mikononi mwa watu. Kwa sababu ingekuwa ni mtu anataka ukufe, ingekuwa ni mtu anaua, mimi nakwambia huenda hata mimi singekuwa hapa leo. Bwana asifiwe. Huenda hata wewe haugesimama. Lakini Ayubu anasema ninajua hata nikiteseka, the length of my life is the hands of God. Mstari wa 7 ambao ndio mstari ambao utatuongoza unasema there is always hope for a tree. If it is cut down, it can grow again. It will keep sending out new branches. Nataka kila mtu akajifunze huo mstari. Wewe unaweza kuusoma hata ukiwa kwa njia. Wewe unaweza kuusoma hata ukiwa kwa nyumba. Wewe unaweza kuusoma hata ukiwa kazini. Maana Ayubu anapofikia kunena maneno haya, ananena kama mtu ambaye amefika mwisho. Ananena kama mtu ambaye alikuwa na utajiri na amerudishwa chini. Ananena kama mtu alikuwa na watoto na anarudi tena kwenda kutafuta watoto. Ananena kama mtu alikuwa na marafiki wakamtusi, wakamwachilia alipokuwa kwa taabu. Ayubu anajiweka nguvu na maneno haya. There is always hope. Baada ya mateso mengi, baada ya kupoteza familia, there is always hope. Geukia aliye karibu na wewe, mwambie there is always hope. Bado kuna matumaini. Bado hata Lazaro kama ako kaburini siku ile, Martha na Mariamu, kuna matumaini. Bado hata kama nilikuwa kipofu kutoka kuzaliwa, Yesu anapopita, there is always hope. Bado haijalishi watu walizungumza namna gani, haijalishi watu walikuwa ukiwa hospitali, haijalishi watu waliua ndoa yako kwa maneno yao, bado there is always hope. Oh, haijalishi ni mateso gani unayopitia, haijalishi ni changamoto gani unayopambana nayo, bado there is always hope. Kuna matumaini ya mti uliokatwa unaweza kuchipuka tena. Haleluya! Mtu achipuke tena mwaka huu, ndoto ichipuke tena mwaka huu, familia ichipuke tena mwaka huu, watoto wasome mwaka huu. There is always hope. When a tree is cut, it can grow again. Bwana asifiwe. Ninataka kuzungumza mambo saba, mambo matano, kwa mradhi, mambo matano, na tutaendelea kuongozwa na Mungu kujifunza Ni kwa nini tunazungumza kuchipuka tena? Ni nini ambacho kitachipuka tena? Na tunapowaza kuhusu maisha ya Ayubu na vile Ayubu alipoteza kila kitu na vile Mungu anamchipua, maana utakuja kuona vile ambavyo Ayubu anarudishiwa, mali inarudishwa, watoto wanarudishwa, kila tumaini lake linarudi. Tutakuja kuona ni nini Ayubu alifanya, maana jambo moja linapoonekana ni kwamba if you want God, if you want to sprout again, ukitaka Mungu akuinue tena baada ya kushuka, lazima usimwache hata mashida yakiwa mengi kiasi gani. Mimi nakwambia hata mke wako akiondoka, usimwache Mungu. Mimi nakwambia hata ukipoteza watoto wake wote, ni Mungu ametoa, ni Mungu alikupa, ni yeye ametoa. Jina lake libarikiwe. Mimi nakwambia hata mali itaenda. Kuna wimbo ulikuwa unaimba, utawacha mali yako utaenda, utaenda. Imbia mwenzako, utawacha mali yako utaenda, utaenda, utaenda. Upende usipende, the length of our life is in the hands of God. Hiyo mali umejishikanisha nayo na ukamwacha Mungu, utaiacha na utaenda. Haleluya. Ayubu anazungumza na kusema ya kwamba baada ya mateso yote, baada ya mahangaiko yote, bado kuna tumaini. Ukitaka uchipuke tena, ukitaka Mungu akurejeshe kilichopotea, ukitaka Mungu akurejeshe kilichoibiwa, ungana na huyu Mungu hata hali ikiwa mbaya kiasi gani. Afadhali marafiki wakuachilie, afadhali watu wa kwenu wakuachilie, afadhali ndoa iende na uachwe na Mungu. Bwana asifiwe. Afadhali upoteze kila kitu kama Ayubu na uachwe na Mungu, maana ni yeye ulete kila chote tuko nacho. Ni yeye ulete watoto ulio nao, ni yeye ulete mume, ni yeye ulete mke, ni yeye ulete mali. Hata akichukua, jina lake likapewa sifa. There is always hope. There is always hope. Kwa hivyo tunapowaza juu ya kuchipuka tena, ni lazima nawe ujiunganishe na Mungu. Mashida yasikufanye umwache Mungu. Matatizo na challenges zisifanye umwache Mungu. Na mimi nikwambie, hatupiti magumu kwa sababu hatumjui Mungu. Actually, shetani hana kazi na wale wake, kwa sababu hawa ashachukua na akafungia. Shetani hana kazi na wale hawajaokoka. Shetani hana vita na wale wanamjua. Shetani ako na vita nasi wa Kristo. Bwana asifiwe. Wakati ambapo ulitangaza nimeokoka, basi wewe na shetani mko kwa vita. Anakupiga kwa familia, anakupiga kanisani, anakupiga kazi, biashara inarudi chini, kila kitu inasambaratika. Unasema hapa hakuna Mungu, wacha nikatafute. Wewe utaenda kutafuta na ni shetani amekuelekeza kwenda kutafuta, na ukiachana na Mungu ndio itakuwa mbaya. Mimi nakwambia hata biashara ikienda chini, hata ukifunga, there is always hope. Hiyo ni mti imekatwa. Kwa matumaini ya Mungu na kwa kumtumikia Mungu itachipuka tena. Bwana asifiwe. Itamea tena, itatokea tena, watu wataiona, na inapotokea inatokea na nguvu, maana ni Mungu ameifanya kuchipuka tena. Bwana asifiwe. Mambo saba ambayo tunajifunza. Number one, pain, loss are not final. Are not final. Usiwahi mcheka mtu, usiwahi muongelelea mtu vibaya kwa sababu alikuwa juu na amerudi chini. There is always God in heaven. Marafiki wa Ayubu walimnenea vibaya, wakamwambia, hii mateso unapitia, mwili wako ni uchungu, wewe unakaa chini, wewe ulikuwa na vitu zime, hauwezi ukajisaidia, unataka kusaidiwa. Wakamwambia, wewe hakuna Mungu na hakuna wokovu, ulikuwa umeokoka. Wewe alikuwa ameokoka, si kwamba mali yake imeisha, si kwamba watoto wake wameenda vibaya kwa sababu hakuwa ameokoka, alikuwa ameokoka. Death, loss is not final. Wait and see what God is going to do. Bwana asifiwe.
Yekata ivaluka mahali ambapo imerushwa, sio hapo inaanguka. Hapo hapo mnaona nimeishia, utanipata mbele. Haleluya! Wana wa Israeli wakawa wanafuata na jeshi la Farao. Farao akajua hapa kuna maji, wana wa Israeli ni hawa hapa, lazima niwachukue, wakaharakisha, wakaharakisha. Mungu akaamrisha Musa ya wana wa Israeli wasonge mbele, wakavuka. Farao akakuja na jeshi lake, wote wakaishia kwa maji. Usichimbie mtu shimo. Haleluya! Usichimbie mtu shimo. It's not final. It's not final. Wait. Wait upon the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja uone vile Mungu atatenda. Jambo la pili, ninaenda kwa haraka. God turns past struggles into future testimony and glory. I'm a living witness. Kuna watu hapa wanaweza kusimama na watoe ushuhuda vile Mungu aligeuza mateso ya kitambo, yaani vile walidharauliwa, vile walitusiwa, vile waliambiwa hawatajenga, vile waliambiwa hawatapata kazi, vile walirushwa, vile walitengwa, wasimama hapa waseme, mimi kusimama hapa leo na kuwahubiria na kuwa katika kanisa leo na kuwa na nyumba na kuwa na gari na kuwa na pesa, ni Mungu amegeuza mateso ya kitambo ikawa utukufu wa sasa. Jina lake lipewe sifa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mateso ya muda huu na mahangaiko ya muda huu na kusumbuka kwa muda huu kusikupe wasiwasi. Usimwache Mungu, shikana na Mungu, tembea na Mungu, enda na Mungu, yeye atakutenda mema kwa wakati wake. God has a tendency of changing the past struggles into future glory. Bwana asifiwe. Mateso ni ya muda, mateso ni ya muda mfupi. Yesu ako na uwezo wa kuyageuza. Jambo la tatu, when everything looks dead, God can bring life. Hallelujah. Wakati kila kitu kinaonekana kimekufa, wakati kila kitu kimezikwa, Mungu anaweza ongea uhai. Bwana asifiwe. Mti uliokatwa haukatangwi kwa sababu hauna maana, unakatwa kwa sababu unahitajika. Na huo mti unaweza achiliwa, unaweza anza nyuni kusimama pale, inawekwa vitu hazina maana, huo mti unarushwa. Lakini hata kama umerushwa, hata kama hali iko namna gani, when everything looks dead, when everything looks there is no life here, there is no future here, hapa hakuna matumaini, hapa hakuna nini, ninakuambia ya kwamba Mungu akisema sasa tembea, utatembea. Mungu akikuita kutoka kaburini, wacha wale wanasema unanuka, wacha wale walisema ni siku 4. Mungu akikwambia Lazaro, toka kwa kaburi, ninakwambia watakufungua nguo ya mazishi. Haleluya! Utatoka mahala pale kwa sauti ya Mungu. Mungu akisema uendelee, utaendelea. Mungu akisema utafanikiwa, utafanikiwa. Mungu akisema utainuliwa kwa neno la Mungu, uko juu. Hata watu wakikushusha, Mungu akisema umeinuliwa, uko juu. Watakushusha na vinywa zao, lakini uko juu kwa sauti ya Mungu. Haleluya! Jambo la mwisho, tusimame, tusimame na miguu yetu. Simama mahala ulipo. Jambo hili la mwisho ninalizungumza na kulitaja tu tukiwa tumesimama. Ni jambo la kututia nguvu. What felt as a stump will grow again. Mtu aseme amina. Kile ambacho kinaonekana kimekatwa katika maisha yako kitakuwa tena. Mtu aseme imani iko na nguvu. Hii neno ni kuamini tu. What felt as a stump, what looked as dead, what looked kama imezikwa, it will grow again. There is always hope. Inamisha kichwa chako chini tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa kweli iko matumaini, mti unapokatwa unachipuka tena. Ayubu anatolewa kama mfano wa jinsi Alivyoteseka, kwa jinsi alivyohangaika na jinsi Bwana unamkumbuka tena. Tunaomba mwaka huu katika jina la Yesu Kristo, kila mambo yetu ambayo yalikatika, kila magumu tunayopitia, kila ugumu tunaopitia katika familia zetu, katika ndoa zetu, katika kazi zetu, tuko na imani ya kwamba kuna kuchipuka tena, tuko na imani ya kwamba kuna kuinuka tena. Watu watarejeshewa walichopoteza, watu watarejeshewa kilichoibiwa, watu wataenda kupokea tena katika jina la Yesu Kristo. Kuna matumaini ya mti uliokatwa, kuna tumaini ya ndoa iliyovunjika, kuna matumaini ya watoto waliopotea, kuna matumaini ya familia iliyovunjika, kuna matumaini, kuna matumaini, kuna matumaini ya watoto ambao waliambiwa watasoma, kuna matumaini ya kusoma, kuna matumaini ya kurejeshewa, kuna matumaini, kuna matumaini ya kuchipuka tena. Tunapoanza mwaka huu, ni nani anapotazama maisha yake anaona kuna kitu alipoteza, anaona kuna mti ulikatwa kwa maisha yake. Anapotazama watoto, anapotazama ndoa yake, anapotazama jinsi ambavyo amepigana na magonjwa, ni kama Ayubu wa wakati huu. Marafiki wamekuambia wewe utamalizwa na magonjwa, marafiki wamekuambia wewe utaisha na ugonjwa huu, utaishi kwa madawa. Ni nani akitazama biashara yake jinsi inavyoendelea, ni kufunga tu anafunga, ni kufunga tu anafunga. Neno la Mungu limesema iko matumaini, iko matumaini, iko urejesho, iko urejesho. Nani anaomba ya kwamba mwaka huu vitu vyote vikachipuke, zilizokatwa, haijalishi ni nini, zikachipuke tena kwa uwezo wa Mungu? Mikono ni mingi. Oh my Lord, oh my Father, watu wameinua mikono Jehova na kukuambia ya kwamba wako na matumaini katika maisha yao, ijapokuwa ilikatwa, ijapokuwa walirudi chini, wanaweza kuchipuka tena. Bwana ukawaonea huruma, mkapokea neema ya kuchipuka tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawasimamishe tena, Bwana akayageuze kilio chenu, akageuze machozi yenu ya muda mrefu ikawe ushuhuda na utukufu kwa wakati huu, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Tuongoze Jehova. Tunapowaza kuhusu mtumishi wako Ayubu, mioyo yetu inapata nguvu ya kuendelea ijapokuwa tunateseka. Asante kwa neno lako, fuata neno lako kufikia kulitimiza. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen, amen. Pigia Yesu makofi. Amen. Tunaweza kuketi.